Mwingine sio lazima mtu awe na sadaka. Kama ana sadaka ataleta damu yake, damu itasaidia mtu mwingine, maisha yataendelea. Sasa nimekuja na ufunuo mpya, badala ya kuchangia hela, hela yenyewe haitoshi, mtu ana jero, changia damu. Damu tunasonga mbele, maisha yanaendelea. Changia damu kwa ajili ya wengine ili uhai uendelee wa maisha. Hapa Madale panda vipaji sio mchezo. Watu wanakanyaga ball, ball control, ball balance, ball brain, hapa ipo hapa. Njoo uone vipaji hapa. Maisha yanaendelea. Wakati mwingine wanapungukiwa hata jezi. Tunahamasisha hivi muwaletee jezi, mipira, lakini pia mje mchague wachezaji huku. Kuna wachezaji huku warefu, sio kama vimo vyetu vya maandamano wapo. Kuna wachezaji wana fiziki kabisa, unaona huyu mchezaji. Kwa hiyo unapokuja hapa sio kuchangia damu tu, lakini pia hata kupata vipaji. Kuna wachezaji wapo. Njooni tarehe 6 mwezi wa 5, mtashangaa. Lakini kuanzia leo bonanza linaendelea. Njooni mchague hapa mfanye scout, sio mwende mbali huko scout. Njooni hapa mfanye scout Madale, mtaona wachezaji hapa. Mimi niwahamasishe vijana wanajitolea, lakini pia watapata elimu ya utoaji wa damu, lakini pia tunawahamasisha Kinondoni, Wazo, Madale, Kunduchi, njooni tarehe 6 Mivumoni, njooni tutoe damu na tutakumbukwa. Damu tumepewa na Mungu, tuokoe maisha ya wengine. Sadaka wengine mnatoa tunapiga sisi, lakini mkitoa damu wanapata watu wengi. Njooni mtoe damu. Mkitupa sadaka tunanunua magari maprado. Toeni damu inawapata wengine, maisha yanaendelea. Sio kwamba kutoa sadaka ni mbaya, lakini toeni sadaka na damu. Kama huna mane una damu. Njoo utoe, maisha yaendelee. Na mimi utanikuta siku ile golikipa. Utashangaa ndio golikipa nakuwa kama Mensa ponda maji. Mpira unapigwa unadaka, narudisha, kapiga kapiga piga pale, kampa pale kampa pale, maisha yanaendelea. Kwa hiyo njooni tutiane moyo wapendwa, tusikate tamaa, damu mtoe damu kwa ajili ya wengine. Tarehe 6 mwezi wa 5 saa 3 asubuhi Madale Mivumoni. Tunawaalika Dar es Salaam mzima. Viongozi mbalimbali watakuwepo na mimi nitakuwepo, mimi ndio mlezi pamoja na Angela. Mimi mlezi na mwanahabari Angela, mimi mlezi. Njooni, njooni. Sasa hivi hamasa yetu Dar es Salaam mzima watu watoe damu, wachangie damu. Tutakuwa na damu salama, watu wa Muhimbili watakuwepo na watu mbalimbali watakuwepo. Karibuni wapendwa, karibuni wapendwa, tutoe damu. Sisi kama Wakristo tunasema damu ya Yesu imetenda mema. Damu ya Yesu imeshaisha. Damu ya Hananja itende mema. Damu ya Angela itende mema. Damu yako ya Kinondoni itende mema, watu wengine wapone. Wema ni akiba. Wakati mwingine unafanya wema ni akiba. Tenda wema ni akiba wema. Kwa hiyo ukitoa wakati mwingine inaweza ikakutokea jambo. Ndio maana ukichangia harusi ya mtu na mwanao unasubiri wamchangie. Wakati mwingine wema ni akiba. Unaweza kutoa ikawa isitokee hivyo, lakini unaweza kuweka wema ni akiba. Sio lazima itokee kwako. Kama ukupewa wewe damu, mwanao, shemeji yako, mchumba wako, anaweza akapata, sio lazima iwe wewe. Na wewe vitu unavyopata duniani hujafanya wewe. Unakuta tayari watu wamefanya. Fanya hata kwa ajili ya wengine, sio wewe tu peke yako. Kwa hiyo naweza kufanya mimi kutoa damu sio kwa ajili yangu mimi, kwa ajili ya watoto wangu, shemeji yangu, mjomba wangu, rafiki yangu, wacheza mipira, watu mbalimbali wana michezo watapata damu hiyo. Kwa hiyo tunatakiwa kutoa sio kwa ajili yetu tu, tunatoa hata kwa ajili ya wengine. Tumeumbwa kwa ajili ya kusaidiwa wengine, hatukuumbwa kwa ajili ya kusaidiwa. Kwa hiyo wazo langu nikitoa mwingine atanufaika, kwa sababu vitu ninavyotumia mimi sio vya kwangu. Hata barabara wakati mwingine sikuchangia, walichangia watu wengine. Uhuru wa nchi mimi sikuwepo, Nyerere hayupo duniani, mimi uhuru natamba, nasonga mbele. Kwa hiyo watu wengine wametoa damu zao kwa ajili yetu, sio kwa ajili ya wengine. Wanajeshi kule Uganda, kwenye vita vya Uganda, wamemwaga damu, sisi tunakula blueberry na mikate. Maisha ndivyo yalivyo. Wenzetu wamekufa, sisi tunapiga blueberry na mikate na tukaimba wimbo fyeka fyeka poli tumkamate pundio. Tuko huku da. Wenzetu mtoto unalia mjegeja. Kwa hiyo sio lazima nikitoa mimi nipate mimi. Wenzetu wamemwaga damu zao, sisi tuko salama. South Africa kina Mandela wamehangaika, kina nani wamehangaika, wao kwa salama leo. Watu waliojitoa muhanga, kina Jomo Kenyatta wamejitoa muhanga, watu wengine wako na maisha mazuri. Kwa hiyo lazima tujenge kitu cha sio lazima nilipwe mimi. Kuna watu wengine ambao watalipwa kwa ajili yetu na tutakumbukwa milele.
Miwago TZ. Habarika, elimika, burudika kupitia YouTube.